Haleluya, mpenzi mtazamaji wa Manono TV, nipende kukualika katika ibada ya leo. Tuko maeneo ya Mugango kwenye kanisa la Free Pentecost Church FPCT. Kanisa hili linapatikana Mugango karibia na mlima wa Kong, lakini pia liko ndani ya mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma vijijini. Pengine labda uko unatufuatilia online kupitia YouTube au mtandao wote wa kijamii, uko naangalia Manono TV, unatamani ufike hapa kanisani uweze kufanya ibada na baada ya ibada uendelee na safari yako. Basi ukiwa unatoka Musoma mjini ukafika hapo hapo Mugango madukani, pandisha juu kidogo, kuna benki ya CRDB. Panda juu kidogo, mkono wako wa kushoto utaona barabara, pandisha na hiyo barabara utafikia moja kwa moja kwenye kanisa hili la FPCT Mugango. Nyoka na hiyo barabara, afu mbele kidogo utaona kanisa lina rangi ya njano. Hiyo hiyo ndo kanisa la FPCT, na hapa hapa ndo utatukuta tupo Manono TV, tunakuandalia mambo mazuri mazuri katika ibada hii, na hapo hapo ndo kanisa hili linapopatikana mazingira hayo. Lakini pia pamoja na yote, nizidi kukualika katika ibada hii ya leo. Tuko maeneo haya ya Mugango FPCT Free Pentecost Church. Tumekuja kwa ajili ya ibada. Watu wote mnaalikwa kwenye ibada hii ya leo. Lakini pia wewe ambaye uko unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, TikTok pamoja na Facebook, tunatumia jina la Manono TV, Manono TV. Na mpenzi mtazamaji wa Manono TV, ni kuombe usiame kwenye runinga yako, endelea kuwa pamoja nasi, kufuatilia pamoja nasi kipindi hiki cha ibada ya leo ya Jumapili, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Karibu katika ibada.
Wetu. Kama kuna wageni wametembea siku ya leo, wamekuja kwa burudani, wamekuja kuokoka, amina. Naomba tusimame juu. Bwana Yesu asifiwe. Utasema majina yako, umetokea wapi, umekuja kuokoka au umekuja kutembelea? Amina.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Hakika nyumbani kwa Bwana pamependeza. Hakika nimefurahi kufika nyumbani kwa Bwana. Mimi kabla ya sijasema mengi, nimefurahi sana. Nyumbani kwa Bwana pamenipendezesha. Na nimesema amina. Mimi kwa majina naitwa Pendo Evelina. Nimetokea Mwanza, sasa hivi niko hapa Mugango. Niko hapo idara ya maji. Nimependa kujiunga na nyinyi.
Kwa jina naitwa Kichere Selemani Rioba Sila. Kijana wangu ndio kijana wa kwanza. Mimi ni baba wa familia ya mke na watoto. Huyo ndiye mtoto wangu wa kwanza. Kaamua kusema hivi, baba, mimi nakuonaga kila siku nasema unaenda kusali Mugango. Sasa na mimi leo ninataka niende nikaangalie unakosali, usije ukawa unatudanganya, yamkini unaenda kuzifanya habari zako tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo kaamua kuja kulitembelea kanisa la Bwana, kuwasalimia watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Julius, mzaliwa wa Bunda, Bunda Nyasura, nimeokoka na mpenda Yesu, kanisa langu ni FPCT.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.
Nimekombolewa na damu yake.
Asifiwe. Nimshukuru Mungu kwa sababu amenipa kibali na uzima wa kusimama asubuhi ya leo, kwa sababu yeye ni mwaminifu na anatupenda zaidi. Bwana asifiwe. Ni watu wengi wametamani kuiona siku ya leo, lakini hawajaweza kuiona. Wengi ni wagonjwa, wengi wamekufa, lakini mimi na wewe tunao uzima asubuhi ya leo. Tumesikia neno la Bwana katika somo la msingi, wale ambao wamewahi. Tumekuwepo na mwalimu wetu, ni mwalimu amefundisha mambo ya msingi, na wale ambao wamekuwa tayari kuyasikia, basi naomba myafanyie kazi ili aweze kuleta mabadiliko katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. Pia tumemsifu Mungu kwa muda huu, tumeona wema wa Mungu, watu wamemwimbia Mungu, wanakwaya Mungu awabariki na kuwatia nguvu zaidi. Waendelee kumwomba Mungu katika maombi ili kwaya yenu izidi kukua na kuongezeka, na Mungu azidi kuwabariki. Endelea kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe sana. Na pia tunashukuru Mungu kwa sababu ya wageni ambao Mungu amewapa nafasi ya kuwepo katika siku ya leo kututembelea mahali hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana wageni wetu, karibuni. Tuko mahali hapa tunamtangaza Kristo na tunamsubiria Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Mungu wetu ndiye ameshikilia maisha yetu, ndiye anayo kesho yetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujitambue
Na uwe makini kunisikiliza, na pia ninahitaji kuona sura yako na macho yako pia. Bwana asifiwe. Nahitaji kuona kwa namna ya kuniangalia. Kwa nini umekuja hapa? Unayo kusudi ambalo limekuleta hapa kwa ajili ya kusikia maneno ya Mungu, kwa ajili ya kumwabudu Mungu wako aliyekupa uzima. Kwa hiyo lazima uangalie kile ambacho kimekuleta hapa na uwe makini kusikiliza na kuyashika yale ambayo yako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko kwenye nyakati za hatari, nyakati za mwisho. Mwenye kuandika somo letu la leo, andika somo letu, vifungo vya wenye haki ni vya muda tu. Wenye haki ni vya muda tu, na lazima wenye haki wajaribiwe, na kujaribiwa kwako ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kama unajitambua, kama unajua wewe ni Mkristo, vifungo vya wenye haki ni vya muda na vina sababu. Yesu alipokuwa anaenda katika mji wa Gerasi wakiwa na wanafunzi wake, wakiwa baharini, kulitokea upepo mkubwa baharini wa kumzuia Yesu asiende kuifanya kazi. Maana katika ulimwengu wa roho shetani alihisi kitu, alihisi vitu fulani. Ndio maana upepo ulikuja katika ile bahari na wanafunzi wa Yesu wakaanza kulia na kuogopa. Lakini kwa sababu Yesu alijua anachokifanya, ndio maana aliukemea na ukatulia, na safari ikaendelea. Na kila alichokusudia Yesu kilifanyika kwa yule mtu aliyekaa makaburini miaka mingi, akukaa nyumbani akiwa amefungwa minyororo, alifunguliwa na shetani akamwachia, na yule ndugu akawa huru, na akamwambia Yesu, nitafuatana na wewe Asifiwe. Fungua Matendo ya Mitume 16:16. Nitasoma. Ikawa tulipokuwa tukienda mahala pale pa kusali, kijakazi mmoja alikuwa na pepo wa uaguzi, akataka aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuugua. Akatafuta, akamfuata Paulo na Sila, Paulo na sisi, akapiga kelele akasema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri njia ya wokovu. Akafanya hivyo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke. Huyu akamtoka saa ile ile. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu na majira haya ambayo yamekubalika mbele zako. Mimi ni chombo tu, naomba nitumie sawa sawa na mapenzi yako, nibariki neno lako Mungu ambalo unaleta mbele yetu. Ninaomba ufungue masikio ya watu wako, kila mmoja aliyoko mahali hapa aweze kufunguliwa katika jina la Yesu. Ila ninaenda kinyume na nguvu za giza na mamlaka yote na roho zote, tunazinyamazisha wakuu wa anga na wachawi na waganga kwa jina la Yesu, nyamaze kimya. Asante Roho Mtakatifu, maana unakwenda kutuhudumia sawa sawa na mapenzi yako. Amen. Watu watumishi wa Mungu Paulo na Sila wakiwa wanaelekea saa ya kusali, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mganga, ambaye alikuwa na pepo ndani mwake. Kila siku aliendelea kuwasifia Paulo na Sila, watumishi wa Mungu wenye kuhubiri njia ya kweli, watumishi wa Mungu walioko juu mbinguni. Kila mara kwa mara Paulo anasikia yule mama akiwasifu na kuwatia moyo. Lakini cha ajabu ni kwamba yule mama alijua kweli wao ni watumishi wa Mungu, lakini kwa nini akuchukua hatua ya kufuata nao, kuungana nao? Manake huyu mama alikuwa ni mganga aliyekuwa na agua na aliwewapa bwana zake faida kwa kazi ya uganga. Bwana tusaidie. Watu wengi walipata faida, bwana zake walipata faida kwa kupitia habari ya uganga, lakini mara kwa mara watumishi wa Mungu wakipita, yule mama anawatia moyo, yule mama anawatia moyo. Ninajua hata wewe umewahi kutiwa moyo na mtu ambaye hajachukua hatua. Watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, watu mliookoka, lakini bado tunaona hawajachukua hatua. Siku moja Paulo na Sila wakiwa wakipita wanaenda kusali muda huo, yule mwanamke akaanzisha zile tabia ndani mwake, akaendelea kuwasifu watumishi wa Mungu wenye kuhubiri njia ya kweli, njia ya wokovu. Paulo alifunuliwa na Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie. Paulo alifunuliwa na Roho Mtakatifu kwamba anayesema ndani mwake huyu si mtu, ni pepo linalosema ndani mwake. Paulo akaliona kwa macho ya rohoni, akaliambia, ewe pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, muache mtu huyo. Na saa ile ile lile pepo likaondoka na yule mtu akafunguliwa. Haleluya! Na yule mtu akafunguliwa. Sema yule mtu akafunguliwa. Sema yule mama akafunguliwa. Saa ile ile yule mama akafunguliwa, akawa mzima. Mapepo ya uganga yakamwachilia, mapepo ya uchawi yakamwachilia, akawa mwepesi. Ile mizigo iliyokuwa ndani mwake ikamwachia yule mama. Hatimaye bwana zake walipoona tumaini lao limepotea, habari ya uganga imeisha. Angalia tena huyu mtu anafuatana kina Paulo tena, angalia mtu huyu ameokoka. Wale watu walitengeneza kwa ila.
Wakaanza kuambiana waliyesababisha ni hawa watumishi wa Mungu. Walipoambiana, ndipo Biblia inasema ya kwamba wakawakamata Paulo na Sila, wakawafunga minyororo. Walipowafunga minyororo na wakawapiga sana, baadaye wakawatupa gerezani kwenye chumba cha ndani sana. Mle gerezani walimjua Mungu wao. Bwana asifiwe. Sifa ya kwanza kwa Paulo na Sila, walimjua Mungu wao. Bwana atusaidie. Unajua kumjua Mungu ni raha. Ukimjua Mungu wako ni raha. Walimjua Mungu wao pamoja na kufungwa, pamoja na kupigwa, walimjua Mungu wao. Wakawa gerezani wakamsifu Mungu, wakamwimbia nyimbo za kumsifu Mungu, wakamtukuza Mungu. Biblia inasema ya kwamba wafungwa wote walikuwa wakiwasikiliza. Hebu soma, endelea. Anzia 19.
Basi
Basi
bwana zake walipoona ya kuwa
bwana zake walipoona ya kuwa
tumaini la faida yao
tumaini la fedha yao limewapotea,
limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila,
wakawakamata Paulo na Sila,
wakawakokota mpaka sokoni
wakawavuta mpaka sokoni
mbele ya wakuu wa mji,
mbele ya wakuu wa mji,
wakawachukua kwa makazi, wakasema
wakawachukua kwa makazi, wakisema,
kwa makazi, wakisema, watu hawa wanachafua
watu hawa
sana mji wetu,
wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi,
nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi
tena wanatangaza habari ya desturi isiyokuwa halali kwetu
isiyokuwa halali kuzipokea wala kuzifuata,
kuzipokea wala kuzifata,
kwa kuwa sisi tu Warumi.
kwa kuwa sisi ni Warumi.
Makutano wote wakaondoka wakawaendea
Makutano yote wakaondoka wakawaendea,
bakora.
wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Na walipokwisha kuwapiga
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi,
mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
wakawatupa gerezani.
Wakamwamuru mlinzi wa gereza
Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii,
Naye akija kupata amri,
akawatupa katika chumba cha ndani,
akawatupa katika chumba cha ndani,
akawafunga miguu kwa mkatale.
akawafunga miguu kwa mikatale.
Lakini
Walipoona waliosababisha ni nani? Ni Paulo na Sila. Wanawaambia, nyie mnaleta habari gani hizi katika mji wetu, wakati sisi ni Warumi na nyinyi Wayahudi, mnaleta habari ya desturi nyingine. Biblia inasema kwamba wakawakokota katika sokoni. Walipowakokota mbele ya wakuu wa watu, baada ya hapo wakawavua nguo, wakawapiga kwa bakora, wakawapiga mapigo mengi sana, wala sio machache, wakawapiga sana. Na walipokwisha kuwapiga sana, maana yake wakaamuru wapelekwe gerezani wakiwa wamevuliwa nguo zao kwa nguvu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakawavua nguo, wakawatupa kwenye chumba cha ndani, wakawafunga miguu yao na mikono yao. Sikia nikwambie, sifa ya kwanza kwa kina Paulo na Sila, walimjua Mungu wao katika kutupa gerezani na katika kupigwa mapigo mengi. Bado hawakuangalia maumivu yao, hawakuangalia miili yao, hawakuangalia vidonda vyao, hawakuangalia majeraha yao. Walimjua Mungu wa kweli. Walipomjua Mungu wa kweli, waliendelea na kawaida ya kumsifu, kwa sababu neno ya kwamba ilikuwa ni muda wa kusifu, ni muda wa ibada, ni muda wa kufanya ibada. Siku hiyo wakaendelea ibada zao na kuendelea kumsifu Mungu. Sikia nikwambie, wakamwimbie nyimbo za kumsifu, wakamtukuza Jehova. Na Biblia inasema kwamba wafungwa wote walikuwa wakiwasikiliza. Paulo na Sila wakiwa ni msifu Mungu, Kulikuwa na wafungwa wengine wakiwasikiliza wanashangaa, sijawahi kuona wale wafungwa wanashangaa, sijawahi kuona watu wa namna hii, watu wamepigwa, wana majeraha na wamefungwa, lakini bado wanamsifu Mungu wao. Wafungwa wengine wakiwa wakiwasikiliza. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba ndani ya kumsifu Mungu wanamjua Mungu wao. Walipokuwa wakimsifu Mungu wao, Biblia inasema ya kwamba ndipo wakasikia ibada tetemeko, ya kwamba vile vifungo vikafunguka, zile kamba zikakatika na ile gereza likafunguka. Sikia nikwambie, ndani ya sifa hiyo ni sifa, maana walikuwa wakimsifu na kuomba. Haleluya! Watu wanamsifu Mungu wakiwa wamefunga, wakiangalia miili yao, walimwangalia Bwana, walimtazama Bwana ya kwamba majibu yetu yatapatikana sio mbinguni, yatapatikana kwa Mungu wetu. Hatuwezi kuangalia majeraha, hatuwezi kuangalia miili, hatuwezi kuangalia hapa, tunamwangalia Jehova. Haleluya! Wakiwa wanamsifu Mungu, ile sifa ikafika mbele ya Bwana. Sikiliza kile kwamba kusifu kunawapata wanyofu wa moyo, na Mungu alipoangalia ni wanyofu wa moyo, Mungu akaanza kusikia ile sifa, ikaanza kufika mbinguni. Na Mungu alipokuwa amekaa mbinguni kwenye enzi, akaanza kutikisa mguu, akaanza kucheza. Haleluya! Akaanza kucheza. Alipocheza, Biblia kwamba kukawa na tetemeko kuu, vifungo vikafunguka, gereza likafunguliwa. Angalia, yule mlinzi anashangaa, maana ameona tetemeko la ajabu, alafu anaona watu walikuwa wamefunga wamefunguliwa. Bwana tusaidie, wamefunguliwa. Anawahi kuchukua upanga ajiue. Paulo anamwambia hapana, acha na habari hiyo mlinzi, hatujaenda popote, usijiue, usijizuru, maana tuko hapa sote. Akawasha taa, akawaona Paulo na Sila. Alipowaona Paulo na Sila akasema, nifanyeje bwana zangu nipate kuokoka? Bwana asifiwe. Nifanyeje bwana zangu nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Yesu pamoja na nyumba yako, maana yake utaokoka. Haleluya. Biblia inasema saa hiyo hiyo, majira yale yale, yule mlinzi wa gereza akaipokea toba. Sema, akaipokea toba. Haleluya. Watu wengine wanaokolewa, nataka nikwambie, yeye Mungu wetu ni Mungu mkuu. Unapoona majaribu yanakuja kwa ajili yako, yana sababu. Haina haja ya kukimbia majaribu, haina haja ya kuhofu, maana vifungo vya wenye haki ni vya muda tu na vina makusudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yule mlinzi anauliza, nifanyeje bwana zangu nipate kuokoka? Wanamwambia, mwamini Bwana Yesu Kristo nao utaokoka pamoja na nyumba yako. Yule mlinzi akaokoka saa hiyo hiyo. Alafu baada ya hapo akawachukua Paulo na Sila akawapeleka nyumbani kwao, akaenda akawaosha, akawapa na maji, alafu familia nzima ikampokea Yesu. Haleluya! Familia nzima ikaokoka, na usiku huo huo yule mlinzi akabatizwa pamoja na familia yake. Sikiliza, shetani aliona kitu na unaona shetani ni mshamba. Bwana asifiwe. Pamoja kwamba alifanya hasira kwa kina Paulo baada ya kuwa wamemwambia yule kijakazi yule aliyekuwa na pepo vile ametoka, lakini bado hakuona. Bwana tusaidie. Shetani na mgeni mshamba. Haleluya. Hakuona kilichoko mbele yake. Pepo wakawaingia wale watu, wakawakasirikia, wakaamuru kupigwa, wakawapiga sana, wakidhani ya kwamba Paulo na Sila wataiacha imani, kumbe ndipo wanaendelea kumsifu Mungu na kumwinua Bwana. Na wakati huo huo shetani anashangaa, Mungu anafanya jambo jipya, milango inaenda inafunguka. Yule mlinzi anashangaa, anadhani kwamba wale waliofungwa wamekimbia, akataka kuzijua kwamba watu wamekwisha ondoka, itakuwaje tena wakubwa wangu? Akataka kuzijua, lakini Biblia kwamba Paulo na Sila wakamwambia, Nifanyeje bwana zangu nipate kuokoka? Anamwambia mwamini Yesu Kristo na utaokoka pamoja na nyumba yako. Bwana asifiwe. Sikia nikwambie, vifungo vya wenye haki ni vya muda. Wakati huo anashangaa, ndani ya kushangaa katika kumsifu Mungu, tayari watu wanakwenda kuokolewa wengine. Mlinzi anaokoka, tabia mlinzi anaokoka. Haleluya! Maana injili inazidi kupamba moto. Haleluya! Injili inazidi kuenea. Wanadhani kwamba wamezuia injili, kumbe ndipo injili inazidi kusonga mbele. Haleluya! Ndipo injili inaendelea kuwaka moto, watu fikirie kwamba wanazuia. Unajua wakati mwingine shetani, wanajua shetani ni mjinga, hawezi kuyajua yale ya Mungu. Unajua shetani angeelewa asingeruhusu. Bwana atusaidie. Shetani angeelewa, angeachia kwa yule mama aliyekuwa na pepo wa uaguzi, akwambie jamani, mwachie waondoke. Lakini kwa sababu alikuwa ni mjinga na kuelewa chochote, bado anaamrisha moto uingie gerezani. Wewe unaamrisha moto uingie gerezani, nitakuta kwenda kuunguza wafungwa gerezani. Sikia nikwambie, walipoenda gerezani, manake watumishi wa Mungu ni mioto, ni miali ya mioto, ni mishale ya moto. Haleluya! Wakiwa wakimsifu Mungu, wakiwa wakimtukuza Mungu, bado Bwana anafanya jambo jipya la kuokoa ndani ya sifa ikaokoa watu, sifa ya kumtukuza Mungu na maombi, watu wakaokoka. Haleluya! Shetani hapo ana akili, hana chochote kichwani. Mwambie hana chochote, hana chochote. Maana angekuwa anajua, asingeruhusu yule wamkamate Paulo Sila wamtupe gerezani, angemwachia kwa huyo mmoja, kwa sababu hakujua chochote, ni mshamba na ni mjinga. Ndio maana aliruhusu wakamate, wakapelekwa gerezani, wakafikiri kwamba watumishi wa Mungu wanaogopa vifungo, kumbe vifungo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kumbe vifungo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sikia nikwambie, unajua shetani angejua ya kwamba kifo cha Yesu ndicho kinachompa nafasi ya kunyang'anywa funguo. Hivi unafikiri angeruhusu Yesu kufa? Halo, kama shetani angejua kwamba kifo cha Yesu ni nafasi ya kunyang'anya funguo za mauti, shetani asingeruhusu Yesu kufa, kwa sababu shetani haelewi chochote. Aliporuhusu Yesu apigwe na kukamatwa na kutemewa mate, Yesu yuko anasikilizia tu. Roho, unapoingia kwenye majaribu sikilizia tu. Haleluya, haleluya, haleluya! Ninaongea na watu, unapoingia kwenye majaribu sikilizia, wala usilielie, wala usisemeseme, wala usitangaze kwa maadui kwamba una majaribu. Tulia, tulia. Hivi sasa hivi Paulo walienda kwa wafungwa mle gerezani. Ninafikiri ya kwamba na kawaida ya wafungwa wanapofika wanauliza, bana, kosa gani limekuleta huko? Halo, umekuja kwa kosa gani ili upande shule? Kama wanaweza kukusaidia utoke, wanaweza kusaidia. Wakiwa ni kesi iko sawa, wanakusaidia. Lakini neno la kwamba Paulo na Sila wakiwa wamefungwa mikono na miguu, wao hawakuangalia chochote. Ninajua kama walikuwa tayari kuwasaidia, waliwasaidia, lakini baadaye wakaendelea na ibada yao. Haleluya! Wakaenda kambi ya kumsifu Mungu. Walipokuwa wakimsifu Mungu, wale wafungwa walikuwa wakiwasikiliza. Halo, hivi vipi kama Paulo angesema, unajua sasa sisi tumeonewa, tumefanya hivi na hivi, sasa wakaanza kulia na wewe, lakini neno kwamba walimjua Mungu. Walipomjua Mungu alafu wakamsifu Mungu. Maanake Mungu huyo anayemjua ndiye ana majibu ya matatizo yao. Haleluya! Ndiye anaye majibu. Wakamsifu na kuimba nyimbo za kumsifu na kuomba. Lakini katika kuomba Mungu na kumsifu Mungu, na sifa ikawa imenoga gerezani, sikia nikwambie, ikafika kwa Bwana, imefika kwa Bwana, Mungu akaikubali sifa na malaika wakaungana naye katika ulimwengu wa roho, wakaungana kusifu. Mungu alipokuwa akitikisa mguu, huku misingi ya gereza Sifu misingi ya inategemea kwa sababu ya nani? Jehova anaikubali ile sifa ni ya wenye haki. Ndiyo maana sifa ya wenye haki mbele za Mungu ni furaha, na maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Bwana. Haleluya! Alipoiangalia ile maombi na sifa, akasema hawa ni wanyofu wa moyo, hawa ni wenye haki. Bwana akatikisa mguu, alipotikisa mguu, nataka nikwambie, alipotikisa duniani, kwa sababu miguu yake iko wapi? Duniani, duniani. Haleluya! Hii misingi ya gereza ikatikisika. Haleluya! Gereza likafunguliwa. Haleluya, haleluya! Tulishapewa funguo na kufungua kila makufuli yote, geti zote za kuzimu. Tuna kanisa linafungua, mwambie kuna funguo. Unaposema shetani kajiinua, umemwinua wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Unaposema kainuka shetani, mchawi kainuka, maana yake umempandisha mwenyewe. Kapanda ni kwa wapi? Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Wewe una funguo za kumfungulia au kutokumfungulia. Maanake anapopanda kwenye ngazi nyingine, maanake umemfungulia mwenyewe na anapenya nini. Kama hujamfungulia hawezi kuwa juu yako. Haleluya! Shetani yuko chini ya miguu yetu. Paulo na Sila walisifu Mungu wao wakiwa gerezani. Ulionao, umasikini ulionao, kubebwa yuko nako ni kwa muda, ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa kesho. Haleluya! Cha msingi mtazame Bwana, cha msingi mheshimu Mungu, cha msingi mwabudu Mungu, cha msingi ishi maisha matakatifu, cha msingi tembea na Yesu ndani mwako. Nataka nikwambie, Bwana atafanya jambo jipya na kila mtu atanyamaza kimya. Halo, Bwana Yesu atusaidie. Halo, sijui unanielewa? Sikiliza, muda wanamkamata Paulo na Sila, kuna watu walisema leo wanajifanya kuhubiri hapa Injili, wanashinda kutulia kwenye machumba yao, muda wote wako na Biblia, muda wote wako na Biblia. Waliongea watu ngoja wawezwe, ngoja, maana wametoa kihubiri mara kwa mara, wameshinda kufanya kazi, wameshinda kuoa, wanashinda kukaa na familia. Ngoja leo wamekamata na wamepigwa, ninadhani watakufa wale watu, na ninaamini ya kwamba kile kifungo kitakuwa kifungo cha maisha. Wakasema hayo yote, halo halo, lakini kumbe ilikuwa ni mpango kwanza wasemeseme, walopokelopoke, halafu baada ya muda wamtukuze Jehova, wamwinue Mungu wa majeshi aliye hai. Maana yake walimsifu Bwana kwa wakati, na mpaka kifungo cha watakatifu, mateso ya watakatifu yakapata familia ya mlinzi. Haleluya! Umasikini wa Yesu, sema umasikini wa Yesu umefanya wengi kuwa matajiri wa imani. Sikia nikwambie, umasikini wa Yesu. Unajua kuna muda tunataka watumishi wa Mungu tunaumia, kuna muda unapita kwenye mapito magumu, kuna muda unajikuta uko peke yako, kuna muda unakuta umebaki na Mungu, hakuna kutoka nyuma. Hii unavumilia, mambo yanakuja, unavumilia. Kuna njia nyingine unazofika unazikataa, lakini navumilia, ninateseka, ninavumilia na kujikaza, ili watu wa Mugango, ili Tanzania, ili Mbeya, ili Kuruaki, mazingira yote waokolewe. Haleluya! Tunakuwa hivyo wakati huo, tunapita kwenye mapito magumu, kwenye hali ngumu, wakati mwingine yanaruhusiwa, tunavumilia. Shetani anasema wewe utakuwa masikini, habari wanaongea mambo mengi, lakini tunakaza buti ili mtu mmoja Mgango, mkaba mmoja, mlevi mmoja, maamini mmoja apate kuokolewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunavumilia majaribu yote, hali zote, tunapita kwenye mazingira magumu, lakini tunakaza buti, Unajikaza kisabuni hivyo hivyo tunapita. Muda mwingine unaweza kupiga, umepiga suti, wanasema huyu mtu anavyo, lakini unakuta wanakwambia, mtu anakwambia nilikopesha kwa 100,000, lakini unamwambia leta, ungelijua Bwana ametufunika. Tunajikaza hivyo hivyo na kuvumilia ili watu waweze kuokolewa. Wakati wa majaribu yako lazima usimame na Mungu, usimame kiume, upambane mpaka upite unapokwenda. Haleluya, mpaka kieleweke. Bwana tusaidie, tunavumilia majaribu hayo ili ndugu zetu waweze kuokolewa. Wana matukio yanafanana fanana. Unaweza ukajiuliza kwa nini Yohana akakatwa kichwa gerezani, akatolewa gerezani akakatwa kichwa. Unaweza ukajiuliza, maana alimaliza majukumu yake, alimaliza habari zake, sababu alikuja kutengeneza njia ya Bwana na Bwana alikuwa amekuja. Ndio maana Yohana akiwa katika hali ya kufungwa gerezani, alafu anamwona Yesu ameshakuja, anatuma wanafunzi wake, tumsubirie au ni yeye? Yesu alikuwa na majibu ya mkato. Neno mwambie Yohana, vipofu wanaona, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema, akiona mashaka na Yesu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majaribu yako maana yake yana makusudi, mateso yako yana makusudi, kukosolewa kwako kuna makusudi. Ngoja waseme unatembea kwa habari kubaya, ngoja waseme kwa midomo yao. Wakati wa Bwana unakuja, watakuja kwako kwa heshima, roho, watakuja kwako kwa adabu, roho. Wakati wa Mungu ukifika, kila kitu kinakaa sawa. Haleluya! Yesu akafa, wakamkamata, wakamuua, wakaweka kaburini, wakaweka na jiwe kubwa, wakabeba jiwe kubwa, wakaweka kufufuke. Roho, wakaweka kuna kuvuka mtu hapa, naweka na walinzi hapa, mara nakuja wanafanya kuiba mwili wake. Halo, halo, halo! Yesu ni Bwana wa uzima. Sema ni Bwana wa uzima. Mauti ikasema, nimemeza wanaume wengi, sijawahi kumwona huyu ni mtu wa namna yake. Nimemeza wafalme wa nchi, nimemeza watu wakatili, nimemeza watu ambao walikuwa ni wababe, lakini huyu ni mwingine, huyu ni mwingine. Mauti ikaogopa. Siku ya tatu mwanaume akafufuka, akasema imekwisha. Haleluya, haleluya! Akasema imekwisha. Huyo ndiye tuliye naye, huyo ndiye uko naye ndani mwako, huyo ndiye. Kwa nini ubabaike kwa majaribu ya muda mfupi? Kwa nini ubabaike kwa majaribu ya kulala njaa siku moja? Unaamua kumwacha Bwana, unaenda kutafuta barabara. Binti, mama, hebu simama. Majaribu hayo yana kusudi. Halo, majaribu hayo yana kusudi. Kijana, vumilia. Wamekuita majina mengi, binti, umeitwa majina mengi, utaolewa, utaelekea kanisani. Simama na neno la Mungu. Haya ni maneno ya watu, sikia neno la Mungu linasema nini. Tembea na ahadi la Bwana. Mungu kasema nini juu yako? Bwana akiwa upande wako, ninaendelea kuwa juu yao, maneno yao yashindwe kwa jina la Yesu. Shetani akiinuka juu yako, umemfungulia mlango mwenyewe, umempandisha mwenyewe. Na nimesema hivi, hakuna habari ya kusifu wachawi na waganga, wako chini ya miguu yetu. Na unapokutana jaribu, simama ushinde. Wewe si ni mwana wa Mungu? Mwana wa simba ni simba. Halo, halo, mwana wa nyoka ni nyoka. Kwa nini ubabaike? Halo, kwa nini chui ababaishe mtoto wa nyoka? Bwana atusaidie sana. Haleluya! Sisi ni wana wa Mungu, ndani mwetu tuna uungu, tunaye Mungu. Haleluya! Shetani kama alishindwa na baba yetu na watoto pia atapigwa na watoto. Haleluya, haleluya! Haina haja ya kuhofu.
Bwana atusaidie. Angalia, andika namba 3. Wala hawakuangalia miili yao wala maisha yao, hawakuangalia miili yao wala maisha yao. Wale watu hawakuangalia miili yao wala maisha yao, hawakuangalia, walimwangalia Yesu. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Hawakuangalia maisha yao wala miili yao. Mwambie kitu kimoja. Halo. Bwana tusaidie. Nawapa sasa kitu kwa taarifa yenu. Mtu yeyote anayeangalia maisha yake na mwili wake, mbingu haimuhusu. Walivyotenda dhambi yale makabila 10 na makabila mawili, makabila watu wa makabila 10 yale wakafanya mabaya mbele za Bwana, makabila mawili yakafanya mema mbele za Bwana. Mungu anazungumza juu ya Israeli walivyokuwa wamezomewa, imekuwa ni michoro wa mataifa, waliokuwa wamekata tamaa, wamekatwa tamaa, hawana matumaini. Mungu anasema hivi, ni muda, ni wakati, ni muda wa kufufua huduma zake ndani ya kanisa. Haleluya! Ni muda. Kuna watu hawajanisikiliza hapa na kuna watu hawajanielewa hapa. Ni muda, ni wakati, vile vilivyozimwa na wachawi na waganga lazima vifufuliwe tena. Haleluya! Mwili kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya jina lake amesikia maneno mengi wakisema juu ya kanisa, si kwa ajili ya haki yenu, lakini kwa sababu ya jina lake linatukana sana. Wanasema ni wakati sasa wa kuwapanda watu. Haleluya! Kuondoa roho ya jiwe ndani mwako, kuondoa roho ya jiwe ndani mwako, kuachilia roho ya nyama ndani mwako, na Bwana anakupanda, wala hakuna atakayeweza kuondoa. Bwana anakusimamisha tena kwa nyakati hizi. Haleluya! Tumeshapewa vijiti na kanisa la kwanza. Sikieni kwa unajua sisi tulishakufa. Bwana tusaidie. Wangapi walioko hai sasa? Bwana tusaidie.